Wakifanya uhalifu wanatuletea chochote, vitamtamu na vitu vingine. Kwa kusema tunakuwa hatusemi, mwisho wake wahalifu wanakuwa ni wengi, kunakuwa na mazalia mengi ya wahalifu. Tumekuwa tuna huo muhali, ukiuliza wanasema wazawa.
Hayo yamejiri katika mkutano wa hadhara baina ya wakazi wa kata ya Mabatini na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa, baada ya kufanya ziara katika kata hiyo iliyolenga kuweka mikakati ya kukabiliana na matukio ya uhalifu ndani ya kata ya Mabatini.
Juzi hapa shule ya Mtoni, tena shule ya sekondari, ndugu yake mheshimiwa diwani huya alienda kaiba nondo pale, lakini mpaka leo RPC hatujui kwamba walichukulia hatua gani, kwa sababu ni wazawa. Ingekuwa mimi Mjaluo sasa hivi ningekuwa Butimba.
Wazawa, tukio lolote lile likitokea, ukipeleka ofisini, jamani tuendeni tukamkamate mtu fulani, ukienda unaambiwa huyu ni mzawa. Mimi tukio moja lilimkuta mama yangu, alipigwa hadharani hapo mbele ya mwenyekiti, ofisi ya mwenyekiti, na hawa watendaji, mwenyekiti alikuwepo na hawa polisi jamii walikuwepo, lakini walivyoenda kwenda kumkamata mtuhumiwa wakakataa, wakasema ni mzawa. Namshukuru mwenyekiti wa kituo alimsaidia mama yangu. Wazawa jamani, wazawa.
Bila kumung'unya maneno, baadhi ya wananchi wamewatuhumu baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa pamoja na polisi jamii kwa kushindwa kuchukua hatua za kukabiliana na watu wanaodaiwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu.
Wizi umekuwa ni wizi, uvuta bangi, sijui nini. Viongozi wapo, kama mwenyekiti amechagua polisi jamii. Polisi jamii wapo mtaani kwa ajili ya kusaidia wananchi, lakini ukija kuangalia wizi umezidi. Vibaka ndio vibaka, unalala ndani, yani roho iko juu juu. Panya akipita unafikiri labda ni wezi wamekuja, unaamka unasisimuka, yani labda.